Ndugu zangu, kwa kipindi kirefu nchi yetu imekuwa na utulivu na amani, na ndio maana haya yote tuliyoyafanya ya kimaendeleo yamesababishwa na kuwepo kwa hali ya utulivu na amani katika nchi. Lakini siku hizi za karibuni kumeanza kujitokeza viashiria vya kutaka kuvunja amani yetu tulikuwa nayo. Mikutano inayofanywa na vyama vya siasa, maneno yanayozungumzwa yanaashiria kuvunja amani. Nimesimama kukuelezeni nyote mlioko hapa na wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla kwamba sisi tuna dhima ya kuilinda hii amani tuliyokuwa nayo kwa udi na uvumba. Hakuna nchi itakayoweza kufanya lolote la kimaendeleo bila ya amani katika nchi hiyo. Na wanadhani kwamba maneno yanayosemwa hayana athari. Mimi nawaambia, nchi zote ambazo zimevunjika amani walianza na maneno. Wanasimama kwenye majukwaa wanasema, vyombo vya habari vinaandika, watu wanaingiana mwilini, amani inavunjika katika nchi hizo. Na mifano iko mingi tumeiona. Si hatuna haja ya kujaribu hayo. Kwa hivyo ningewaomba wananchi wote kwa ujumla na wenzetu hawa wa vyama vya siasa, tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera, tushindane kwa kuambia wananchi tutawafanyia maendeleo yepi. Tusishindane kwa matusi katika majukwaa. Matusi ndio yanayoanzisha vurugu, kwa sababu leo wewe utasema, utamtukana mwenzako, yule mwenzako ana watu wengi, ana ndugu, ana jamaa, ana wanachama wenzake, ana wafuasi wake, nao watataka kujibu. Ndipo hapo yanapoanza machafuko katika nchi. Ninawasihi wananchi, tuidumishe, tuilinde amani tuliyokuwa nayo.